Kwa wiki mbili sasa, Rais Kenyatta amekuwa katika maeneo ya Pwani, ziara ambayo ameitumia kuwashawishi viongozi wa kutoka Pwani kuvuta kamba upande wa Jubilee. Kura milioni 1.2 zikitegemewa kutoka kwenye eneo hili la maji ya chumvi.
Lakini Pwani tuko na population ya 3.5 million people. 3 million ni wa Mijikenda. Unajua hii ndio kitu tunaogopa ogopa kusema.
ODM ulipewa nikaa. Huwezi kuacha mpaka upate mashahidi. Hapana.
Swala la shamba tulimalize na kupa hakikisho Mheshimiwa Rais, Naibu wa Rais, tutaingia full full ndani ya chama.
Tulikuwa tumetoa ahadi ya kwamba tutatoa title deeds kwa hizo vijiji, wananchi wamegojea miaka mingi.
Viongozi wakuu wa eneo la Pwani ambao ni wafuasi wa CORD wakionekana kujitenga na mchakato huu, ila wanaokisiwa kuwa waasi na ambao walihudhuria mikutano ya Ruto. Katika uchaguzi uliopita, Rais Uhuru Kenyatta akishindwa na Raila kwa kura zisizozidi 100,000 katika eneo la Pwani. Naibu Rais naye akisakata rumba la siasa nyumbani kwake Sugoi huko Eldoret leo na viongozi kutoka maeneo ya Kisii na Nyamira.
Tumekuja hapa kusikia na kuelewana na wewe. Sisi hatuna tashwishi kabisa, tunataka kufanya kazi na wewe. Wewe fungua roho yako.
We tutunze huko Kisii ndugu yangu. Sisi tutaingia Jubilee na tutatengeneza Jubilee.
Ndio mimi nauliza nyinyi watu wa Kisii, tafadhali kujeni tuunde Jubilee pamoja.
Hii ikiwa ni baada ya mkutano na viongozi wa jamii ya Waluhya, si Sugoi pekee bali hata kupeleka mieleka hiyo kwenye maboma yao. Eneo hili likitoa fursa nzuri kwa sababu ya mgawanyiko wa kura kutokana na wagombea kadhaa kutoka jamii hiyo, kura milioni 1.4 zikiwa kwenye mizani.
Tunafanya kazi na Uhuru Kenyatta, tunafanya kazi na Ruto.
Being number 2. Kwa nini tusiungane na number 1 na number 3 na turuli hii Kenya mpaka siku ile Yesu atarudi?
Raila akipata kura 700,000 hivi zaidi ya zile alizopata Rais Uhuru Kenyatta katika eneo la magharibi katika uchaguzi uliopita.
Anapatia watu kama hawa ni viongozi hapa pesa, kama yule mtu ambaye analisha kuku. Si mnajua mambo ya kuku? Ati mtu analisha kuku anataka kuchinja. Yeye anatotoa, anachukua mahindi, sio? Alafu anasema kut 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 kut.
ODM ikiimarisha kampeni za wafuasi wake kutoka maeneo hayo kusajiliwa kama wapiga kura. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.